Kwa hiyo mimi ni kitu ninachoomba tu, kwa sababu huwa nasikia mwenye nguvu mpishe na mwenye nguvu ameshapita. Jamani, tuombeane sasa amani, ili tuje tukae meza moja, maana ulichochukua wewe kama hujanibakizia kitu, lakini nitunzie basi uhai, maana siku zingine zinaweza zikaja nikajikuta na mimi nina badiliko lingine. Maana kwanza kuwepo na mifugo ambayo hii ambayo inapoteza maisha, maana mifugo sasa hivi wanapoteza maisha ya watu. Na ngoja niwaambieni kitu kinachoendelea sasa hivi hapa. Umemnyang'anya mnyama malisho. Yule mwenye mnyama hana mahali pengine pa kupeleka, ni hiyo tu, na atapeleka usiku kuiba. Sasa atafikiri ndio njia ya kuokoa, sio na si, ile hajapata solution, sio njia ya kuokoa kuwa na yule mfugo, maana wewe utapoteza maisha yako. Maana usiku hukupewa kuchunga usiku na Mungu, ulipewa kuchunga asubuhi mpaka jioni, sasa mchana, na Mungu amekutayarishia amani. Sasa usiku ni ya nani? Usiku ni ya wanyama wakali, usiku ni wa mwizi. Niliumizwa tu na sijui ni nani ameniumiza, lakini hilo namkabidhi Mungu aliyeniumiza, basi naye waumizwe na Mungu. Kwa nimetoka Mairowua, nilikuwa tu njiani kwenda boma langu la kondoo. Basi nikakuta tu kwamba nimepigwa pale, nikaumizwa, nikaachwa hoi mahututi. Ndipo nikaja kuinuliwa na watu wangu, nikajishtukia kwamba niko kwenye matibabu Usumuru. Naambia wanangu, hamunioni, hebu angalieni hiyo mvi jamani, baba zenu hawako hivi, mnaniulia nini? Kwani nimewakosea nini? Nina nini ambayo mnataka niwape alafu nitawapa? Ndio tukio hilo. Hawakuwa na mjadala mwingine, na wakamaliza kazi yao pale, wakaniacha mimi hoi. Matokeo yake nikajishtukia niko nchi jirani, ninatibiwa huko, na nilitibiwa nikakaa huko muda mrefu mpaka sasa hivi bado niko na sasa nimejikuta kwamba mimi ni mlemavu, ambayo inaleta hasira ya maisha yangu na inanipoteza akili, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuwalimia watoto wangu shamba, nilikuwa na uwezo wa kuchunga kondoo, nilikuwa na uwezo hata wa kiakili ya kutoa ushauri mzuri kwa watoto wangu, kwa jamii yangu, kwa nchi yangu. Lakini sasa hivi akili imesha kuwa ni nyingine. Kwa hiyo madhara niliyopata ni mengi. Maana kwanza niliporudi katika matibabu ambayo bado sijapona mpaka sasa hivi, bado nahitajika kuwa na kipindi ya kurudi tena kliniki ili wakatazame kama mguu umeundika, maana ilikuwa imevunjwa vunjwa, nikaachwa duaga mguu umevunjwa, na wameenda kunishona na sijui wameniweka nini, sijui wameniweka chuma, na bado inanitesa. Na sasa hivi mifugo kwanza wa boma lile sijawakuta hata moja. Afadhali hii ya pili, maana nimewakuta ng'ombe watatu na wameathirika kwa sababu ya njaa, na watoto wangu walikuwa wanakimbilia kwenda porini. Nani atawasaidia? Na nina watoto wadogo, mimi nina wake watatu. Jamani, jamani, tunaomba sasa huruma, tunaomba sasa huruma. Sisi ndio tumewachagua serikali yetu. Ninyi ni Watanzania wenzetu, ninyi ni Watanzania. Tunaomba radhi, tunaomba radhi Watanzania wenzetu, mtuhurumie, muwahurumie wenzenu, muwahurumie jamani, tusiuane, tusiuane bila sababu, kwa sababu ya pesa. Tukae tuzungumze, tukae tuzungumze. Kila mtu ana haki na kila mtu amewekwa na Mungu katika nchi hii.
Na hakuna mahali ambayo tutahama kwenda. Na hata wewe ulioko wapi, hata kama uko kwenye ofisi ya serikali, utategemea tu kurudi kwa watoto wako. Sasa kama umeshawaua watoto wa wenzako, wewe utarudi kuenda kupata nini?
Naitwa Kijolungwiyo, mkazi wa kijiji ya Maloni. Tumepata changamoto zoezi la kuweka beacon. Tumepata changamoto, watu wamekimbia kimbia, watu wamepotea, lakini tumepata watoto. Mwingine akakimbia akavunjika, tukatibu, lakini bado yuko hai. Wengine ameharibikiwa mimba, kina mama. Sasa hivi tunaenda kilomita nyingi kuchota maji ya watoto, wengine wanalala njaa, tuna shida ya njaa. Saa hii watu wamekufa ng'ombe, sasa hivi watu wengine wamebaki masikini, tunawachangia changia saa hii.
Naitwa Neema Yele, ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Kirtalo. Tumeathirika kwamba sasa ardhi imechukuliwa na tegemeo letu kubwa ilikuwa ni mifugo, na ng'ombe wetu sasa wamekufa, na mpaka sasa tunashindwa kupeleka watoto shule, tunashindwa hata kupata chakula. Mpaka kijijini kwetu hapa kuna watu wamekufa kwa ajili ya njaa. Ni neema tu ya Mungu kwamba mvua imekuja ikanyesha, tukafanikiwa kupata mboga inaitwa mnafu, ndio watu wengine wanakula, yani ndio chakula, bila kabisa kitu chochote kinachoitwa unga ama yani ni mboga za majani tu ambayo haina mafuta, haina chumvi, yani unachemsha unakula hivyo hivyo. Kwa hiyo ningeomba serikali yetu kama kweli inatujali, iturudishie ardhi yetu, kwa sababu bila kuturudishia ina maana kwamba imetutangazia kutuangamiza. Kwanza kabisa kipindi kile cha operation, wakati ardhi yetu inachukuliwa, wanawake wengi wameathirika kwa kulala porini pamoja na watoto wetu, na wanawake sana sana hapa kijijini kwetu Kirtalo kuna wanawake watatu walikamatwa wakiwa wanatengeneza vibanda vya kuuza chai, na alikuwepo mmoja ambaye alikuwa na miezi 3 baada ya kujifungua. Huyo mama alifungwa au alipelekwa jela, alikaa siku 3 na mama alivimba matiti, mikono, na mtoto aliteseka, alilia na tuliumia.
Wakati wa utekelezaji wa operation ya pori tengefu, yule mzee aligongwa na gari akaacha wajane na watoto 6, na mpaka sasa yuko Oljoro. Maisha yake ni magumu kwa sababu mume wake maisha yake yalikatishwa tu pasipokuwa na sababu yoyote.
Kwa majina yangu naitwa Yohana Toroge, mwenyekiti wa kijiji cha Kirtalo. Baada ya kufanyika zoezi la kukata eneo la ardhi ya kijiji, tumepata madhara makubwa sana. Mifugo ziliathirika sana, mifugo imekufa, imekufa kweli kweli. Imepelekea wananchi kuwa maskini kabisa, maskini hali ya juu. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kijiji hichi, kwa sababu maisha yetu ni mifugo, kunusuru waturuhusu eneo tulishe mifugo. Hiyo ni ardhi ya kijiji, wametunyang'anya kwa nguvu. Hakuna mwananchi yoyote aliyoshirikishwa. Kwa hiyo bado tuna maumivu ya hiyo ardhi, kwa sababu sisi wananchi hatujakubali kabisa, hatujakubali. Na sisi jamii yetu tunajua mambo ya kufuga tu, hatujui biashara nyingine. Kwa hiyo bila serikali kutusikiliza, kuturuhusu eneo tulishie hapo, wanatuua kwa kila kitu. Kwa ujumla jamii inateketea.
Kwa majina naitwa Yohana Masia Alaiza, ni mwenyekiti wa CCM kata vijana. Kutokana na operesheni hii ya kuchukuliwa ardhi yetu, kuna changamoto mingi ambazo zimetokea. Ile eneo ilivyochukuliwa imetuletea athari kubwa sana na umaskini wa hali ya juu. Sisi kama wafugaji tunaotegemea mifugo, ardhi ilivyochukuliwa tumebaki na eneo dogo ambao haikizi mahitaji ya mifugo yetu. Sisi tumeteseka sana na hali ya mateso bado inaendelea mpaka sasa hivi. Kutokana na mwaka huu au kiangazi huu sasa hivi tuliopo, ng'ombe wamekufa wengi kwa sababu ya eneo iliyochukuliwa. Na pia tumekuwa na shida sana ya ukamataji wa mifugo. Kwenye ile eneo ambayo ilichukuliwa, mifugo alishaizoea kwamba ni eneo ambayo ina nyasi za kutosha.
Kwa hiyo unakuta hata usiku wanatoroka, wanapiga fensi na kukimbia kwenye ile mbuga. Wanapokutwa bila watu wanashikwa, na wakishashikwa wanapiga faini kubwa, maana ng'ombe ni 100,000 na kondoo ni 25,000. Kwa hiyo unakuta kuna wazee kama wakina Ngeleai, wale wazee, mzee Ngeleai alikuwa na ng'ombe 600, lakini kutokana na eneo iliyochukuliwa na ng'ombe kurudi nyumbani kwenye sehemu ambazo hazina nyasi, walikufa. Sasa hivi ana ng'ombe 100. Na kutokana na shida hiyo, wale 600 walishikwa kwenye hifadhi na wakatozwa mamilioni zaidi ya milioni 10 au milioni 20. Kwa hiyo ukikuta sasa hivi bado analipa tu madeni mpaka leo hii. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ningeomba serikali yangu ya Tanzania itusaidie kwa sababu hatuna pengine pa kwenda.
Jina yangu naitwa Daniel Ngoitiko, ni diwani wa kata Soitsambu. Ni kusema ule ukweli, ilikuwa ni mbaya mbaya kabisa kwa wananchi wetu, kwa sababu ule kutenga ile ardhi ilikuwa inatengwa ardhi kinyume na utaratibu na sheria za ardhi, kwa sababu kimsingi ukitaka kumega eneo lolote ndani ya kijiji ni lazima ufuate taratibu na sheria kama sheria ya ardhi namba 4 inavyosema ya mwaka 1999 inavyoeleza kwamba kuna taratibu za kumeza ardhi kutoka ardhi ya kijiji na kupeleka ardhi nyingine yoyote. Kitendo cha serikali kufanya maamuzi ya kuleta jeshi na kupeleka ndani ya wananchi na kutenga kwa nguvu za mtutu, kwa kweli ni kinyume cha sheria, kwa sababu hii nchi ya Tanzania ni nchi yetu ambayo inatawaliwa kwa mujibu wa sheria. Kama ule ukweli, hii jamii kwa 99% inategemea mifugo kwa chakula, kwa mavazi, kwa afya na kwa kuwasomesha watoto. Ni mifugo ndio inatumika. Hakuna mtu yeyote aliyeajiriwa kati ya hao watu 16,000 ndani ya kata yangu. Labda ukikuta walimu wawili ndio waajiriwa, lakini wengine wote wameajiriwa katika sekta hii ya mifugo. Na kuanzia kipindi hicho wananchi wangu wamepoteza mifugo mingi kweli kweli. Kabla ya operation kulikuwa kuna mifugo 73,000, na baada ya operation sasa hivi kuna mifugo 49,000 ambayo ndio iko kwenye kata yangu baada ya operation, kwa sababu wamekufa wengi. Zaidi ya mifugo 33,000 zimekufa ndani ya kata yangu kwa ajili ya zoezi hilo. Na zoezi hilo lilihusu eneo ambalo jamii kwa miaka na miaka na vizazi kwa vizazi walitenga. Baada ya kuhamishwa kutoka Serengeti, ndio haya maeneo walihamia na ndio wamekuja kutenga kama maeneo ya kulisha mifugo. Kwa hiyo waliponyang'anywa sasa wamebakiwa na maeneo ya mashamba tu na maboma. Kwa hiyo sasa hivi mpaka hapa ninaposimama hakuna tena eneo lolote maalum la kulisha mifugo. Na watu wamekufa kwa njaa. Wamekufa kabisa, wamama wamezikwa kwa njaa hapa na watoto wao hawaja, kutokana na tatizo hilo la hawakuweza kumudu tena maisha baada ya mifugo kufa wao wote. Na pia imetokea watu wengi wamekuwa fukara kwa sababu watu wengi walikuwa na mifugo na mifugo nyingi imekufa. Na kilichotokea pia cha pili, lile eneo kwa sababu liko ndani ya makazi ya watu, ile mifugo iliyobaki chache, hata wakitembea tu wakitoka mabomani wanaingia hilo eneo na wanakamatwa. Na wanapokamatwa wanataifishwa. Ambao hawajataifishwa wanapigwa faini kubwa. Mpaka sasa hivi zaidi ya milioni 800. Na mshauri mama, kama anawashauri wabaya wanamuelekeza. Mimi naangalia sasa hivi naona kama jamii sisi ya Maasai tumechukiwa na uongozi ulioko nchini. Jamii yetu tumekuwa watunzaji wa mazingira kwa kipindi kirefu, tumekuwa wapenda mazingira na wapenda wanyamapori, hatuli nyama, hatukati miti, hatuharibu vyanzo vya maji, hakuna kitu chochote tunaharibu. Kwa hiyo wanapoenda kuambiwa kulishwa sumu mbaya juu yetu, alafu sisi tuje tutendewe vibaya, yeye ndiye atachukua jukumu hilo kama kiongozi wa nchi.
Maji hakuna tena wa mifugo, wa binadamu, swala tunategemea maji ya Kenya. Wakati hawajachukua hii ardhi tulikuwa tuna maji, lakini sasa hivi hatuna maji tena. Tunategemea maji ya Kenya. Au sasa hivi angalau tunashukuru Mungu kwa sasa tunategemea maji ya Mungu. Kipindi ya kiangazi sasa hivi Mungu, yani mvua ikikatika hatutapata tena maji.
Baada ya zoezi hilo, Wananchi wengi wamekuwa na shida sana au kuwa na changamoto ya kutopata malisho ya mifugo kwa sababu eneo lililokatwa, eneo lililobaki ni imebaki eneo kidogo sana, kwa sababu eneo lilikatwa eneo kubwa, wamekata nusu ya kijiji. Kwa sababu kijiji cha Ololosokwan ilikuwa na ekari 51,000 na point kadhaa, lakini wamekata nusu. Na baada ya eneo hilo kukatwa, eneo lililobaki lilibaki eneo la makazi na eneo la kulima tu. Sasa basi, kwa vile zoezi lilishafanyika, ningependa kuishauri serikali, kwa vile eneo limebaki eneo finyu sana, ningewashauri naomba tukae kwenye meza ya mazungumzo, waweze kutafuta namna ya kukaa na kushauriana, tuwe tunapata hata eneo la kufugia au la kuchungia mifugo.
Mimi naitwa Dani Kalitura, mwenyekiti wa kitongoji cha Empopong'i. Tunaongelea hali ya ardhi yetu iliyochukuliwa na serikali yetu. Tulipata madhara, ng'ombe iliteketea kwa ajili ya kiangazi, kukosa maji na malisho. Tumeathirika, watu wamepata njaa, wamekufa kwa ajili ya njaa, madhara ya hiyo madhara yote ya hiyo ardhi. Sasa hivi watu wamekuwa maskini, hatuna maji, hatuna chakula, hatuna ardhi. Sasa tunaomba serikali yetu atuangalie.
Kwa majina naitwa Damian Rago, ni diwani wa Maaloni. Kwa sababu mifugo walizoea eneo ile, mifugo wanapotea wanarudi kwenye ile eneo, na sasa wananchi wamekuwa na uoga wa kuingia, sasa mifugo yanaenda kuliwa na wanyama. Kwa hiyo ni changamoto nyingine ambayo imepatikana. Wananchi kukamatwa mifugo wengi na kupigwa faini, hasa zinakamatwa nje ya hifadhi, tunaambiwa ni buffer zone, eneo la mita 500 kutoka kwenye beacon. Sasa ile ni changamoto kubwa ambayo ni mtihani tunaupata ambayo haitufurahishi kwa sababu mwananchi wa kawaida hawezi kukisia hapa ni kilomita 500 kutoka kwenye beacon, kwenye mpaka wa pori. Sasa ni changamoto kubwa sana. Muhimu tungekaa meza moja kwa sababu sisi wote ni watumiaji wahusika. Wao upande wao kama serikali wako kwenye uhifadhi na sisi tuko kwenye uchungaji, tuko kwenye mifugo, lakini tungekaa pamoja ili tuweze kuweka mazingira ya kuweza kuweka eneo salama kwa pande zote. Tungeweza kukaa ili tusiathirike pande zote. Sisi tuheshimu wanyama na wao waheshimu mifugo yetu.
Tafakari ya hali ya haki za binadamu kwenye eneo la Loliondo mwaka moja baada ya serikali kuchukua ardhi ya vijiji na kugeuza kuwa pori tengefu na baadaye kugeuza eneo, kupandisha hadhi eneo hilo na kuwa sasa pori la akiba la Pololeti. Tafakari yetu hii inatokana na ziara yetu sisi kama watetezi wa binadamu ambao tulifanya katika mwezi Mei, mwishoni mwa mwezi Mei, ambao tulifanya katika maeneo matatu: eneo la Msomera wilayani Handeni, eneo la tarafa ya Ngorongoro na eneo la mwisho ni katika eneo la tarafa ya Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale kwa maana ya kata ya Siaya na kata ya Malambo. Sasa nini ambacho tumeshuhudia katika fact finding mission yetu au katika ziara yetu ya kuangalia? Jambo la kwanza ambalo tumebaini kama watetezi wa haki za binadamu ni swala zima la ukiukwaji wa sheria ya ardhi na sheria zingine za nchi ikiwemo sheria ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009, ambapo sheria zote hizo mbili nilizotaja, ardhi ya kijiji, mwenye mali ya yani mwenye mmiliki wa ardhi ya kijiji ni wanakijiji wenyewe, na wenye maamuzi hayo ni wanakijiji wenyewe, kupitia wapi? Kupitia mkutano mkuu wa kijiji. Sasa waziri hakufanya hivyo wakati anatangaza eneo la kilomita za mraba 1500 kuwa ni eneo la Pololeti Game Control Area, eneo la pori tengefu. Hakufanya hivyo, na kwa kutofanya hivyo manake nini? Waziri amekiuka sheria ambazo sheria hizo ndo aliapa yeye kulinda na kutetea.
Wakati wa utekelezwaji wa zoezi hilo la uwekaji wa beacons, vigingi, kwa maana utoaji wa hiyo ardhi ambayo tumesema ni kinyume cha sheria na ukiukwaji wa sheria, lakini vile vile zoezi hilo wananchi wametuambia kwamba wamelalamika watu kupigwa wakati wa kutekeleza zoezi hilo. Lakini la tatu, viongozi na wawakilishi wa wananchi kukamatwa na kubambikiwa kesi ya mauaji. Mtakumbuka mwaka jana madiwani pamoja na viongozi wengine wa vijiji wa kisiasa walikamatwa wakafikishwa mahakamani, baadaye hawakufunguliwa, yani walifunguliwa mashtaka ya mauaji, lakini kila mara walipofikishwa kwenye mbele ya hakimu, yani mahakamani, upande wa walio washtaki walisema hawajakamilisha upelelezi. Kwa hiyo wakakaa takriban zaidi ya miezi 6 wakiwa mahabusu, hawakutakiwa kujibu lolote kwa sababu walipelekwa kwenye mahakama ya chini ambayo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hizo. Kwa hiyo wakaendelea kukaa. Baadaye upande wa mashtaka wakasema hawana nia ya kuendelea na kesi na swala likaishia hapo. Kwa sisi kama watetezi wa haki za binadamu, ni jambo baya sana katika swala zima la haki za binadamu kumkamata mtu, kumfungulia mashtaka ambayo hayana dhamana, kumtesa kwa wakati wote huo, familia yake inateseka, yeye mwenyewe anateseka, alafu mwisho unasema huna nia ya kuweza kuendelea. Kwa hiyo jambo hilo sisi kama watetezi wa haki za binadamu tulililaani, tunaendelea kulaani jambo kama hilo. Na bahati mbaya mpaka leo serikali haijaweza kuomba radhi na au msamaha kwa matendo maovu ambao waliwafanyia wale madiwani na wale viongozi ambao waliwakamata. Wananchi 92 walikamatwa wakafunguliwa mashtaka la kuingia na kukaa nchini kinyume cha sheria kwa madai kwamba sio raia, na baadaye kuachiwa huru na mahakama baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha madai yao. Kwa baada ya wale wana madiwani na viongozi wa wananchi kukamatwa kabla ya zoezi la tarehe 10 ambalo la uwekwaji wa beacons au vigingi hivyo, wananchi sasa walioumizwa wakati wa zoezi lile waliogopa kwenda kwenye hospitali zetu hizi, wakisema wakienda watahusishwa kwenye hizo kesi za jinai kwa sababu tayari viongozi wao walishakamatwa. Kwa hiyo walikimbilia nchi jirani ya Kenya kwa upande wa Narok. Baada ya eneo lile kuchukuliwa, manake kwamba nini kinatokea? Sasa wananchi wanalazimika sasa kukaa na mifugo yao huku kwenye eneo dogo, na kwa sababu mifugo hii ng'ombe huwa hawajui kwamba kuna beacon, kuna wakati ng'ombe anaweza kwenda kuingia katika eneo ambalo wamezoea kula, kunywa na kula chumvi. Sasa wanakamatwa, wanatozwa faini na wanataifishwa. Lengo la serikali kwa mujibu wa katiba yetu ni ustawi wa wananchi, na hawa wananchi ambao ni wafugaji ndio ajira yao, ndio ofisi zao. Kama ambavyo mtu ni mwalimu anakwenda ofisini asubuhi, anarudi nyumbani saa 10, kadhalika na mtu ambaye ana mifugo wake, ana ng'ombe wake, ana mbuzi wake. Mbuzi, kondoo, punda, ng'ombe ni ofisi ya mtu. Kwa sisi tunasikitika kwamba badala ya serikali kulea na kulinda ustawi wa wananchi, wao wanakuwa wa kwanza sasa kuweza kuwafanya wananchi kuwa fukara. Kwa hiyo katika hili tunalaani kama watetezi wa haki za binadamu, na tunalitaka serikali kwa kweli waachane kabisa na suala hili la kuwabugudhi wananchi na kuwafanya wananchi kuwa fukara. Tunatoa wito kwa serikali kufanya yafuatayo kwa ajili ya kulinda na kuendeleza haki za binadamu kwa wananchi wa tarafa ya Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale. Moja, serikali ifute tangazo lake la mwezi Juni mwaka 2022 lililofanya eneo la vijiji 14 kugeuzwa kuwa pori tengefu la Pololeti. Kwa kufanya hivyo manake nini? Ardhi itarudi kwa wananchi.
Kwa sababu ardhi yenyewe ilichukuliwa kinyume cha sheria. Lakini la pili, serikali ifute tangazo lake la Oktoba mwaka 2022 lililofanya eneo la vijiji kugeuzwa kuwa eneo la pori la akiba la Pololeti. Na tatu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taasisi zake zote na vyombo vyake vyote izingatie sheria na utawala bora katika kutimiza majukumu yake ili kulinda na kutetea haki za binadamu kama katiba inavyoeleza kwenye ibara ya 9 kifungu kidogo E na F. Tuwaombe viongozi wa dini waunde kamati au tume ya kutembelea eneo la tarafa la Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale ili wajionee wenyewe hali ya haki za binadamu, kwani tunaamini kwamba wao bado wana nafasi ya sauti ya kinabii kuikemea, kuishauri na kuiombea kwa Mungu serikali kutimiza majukumu yake kwa ajili ya ustawi wa wananchi.